Wa Kivu Live TV. Leo tunakujia na kipindi chetu cha mjasiriamali. Naitwa Faraja Chirimwami. Leo natembelea mamangu ambaye iko nachunguza bitu mbalimbali, mabase, mabiti wa babebe. Jambo mama.
Jambo sana mama.
Utaweza jitambulisha kwa majina, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Kashidi Ramazani, ndio jina langu hilo.
Ndo jina lako. Sasa una mume wala
Nina mume na zao 11.
Zao 11. Sasa tulikuwa taka tuyue kwa hii biashara yako gisi inaendeleaka.
Sina wachuruzi wadogo wadogo, tuna mitai midogo. Unaweza kuwa kuna 1000 yako hapa Kongomani, unakimbia haraka pale unaenda kuchukua hata mabasi 5 unakuja unatia hapo. Sababu unaweza kupata 50 yako unakimbia hapo unaleta tu masahani unatia hapo. Unapata hata 500 500. Kwa sahani unaweza ukafaidika hata 500. Kwa basi unaweza faidika hata 500 unaongeza pale inakuwa 1000. Sisi tunaishi hivi. Siwezi natamani kuvaa, lakini na natamani tu nisomeshe watoto. Inasomesha watoto wanakula. Na vingine inastahili kufanya ndani ya nyumba, mke wa nyumba natimiza.
Mimi naona unagonjwa macho, vipi matibabu ya macho? Uko atia dawa?
Macho inanisumbua, inauma sana, inaanza kwa kuwasha, kisha inauma, lakini matibabu sijapata juu pesa ndo hayo hayo. Kisha matibabu naona sasa nitachelewesha watoto kusoma.
Chelewesha watoto kusoma. Vipi serikali haikuji kukusumbua hapa? Bale ba polisi abakuye kukusumbua hapa, aseme oh ni nani wanakulomba franka.
Mara pili ndio ishafika hapo. Kuna wakati walifika pale nilikuwa siko, wakakuta mtoto wakamnyanyua kisu na usha franga 1500. Kisha akamwambia mtoto sasa mtoto auze na sigareti. Mtoto akakataa, ile kukataa wakachomoa kisu, ase leta mbio sigareti kama ya kuchomeka hii kisu. Mtoto akawahi kukimbia. Sasa nilifika nipata raporo mpaka vile mchongo ndo polisi nimuone kama ni polisi kama ni soda, nikimuona tu ndio tutapatana naye. Tunaomba serikali tusaidie ajili ya wasoda wao na polisi wao. Wanatusumbua sana. Sisi ni wachuuzi wadogo wadogo tunaambia tupate ile ndoo tukomalishe watoto. Kisha kwa wanatusumbua kwa kutunyanyasa, tunasikia huzuni sana. Juu serikali yetu haituhangaikii tena, haituhangaikii. Lakini tunaomba kabisa tusaidie sana juu ya hii shida tuko nayo ya polisi na wasoda.
Naomba iwasaidie sana. Oh, mama.
Jambo sana dada.
Tuweza jitambulisha kwa majina, unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Jane Lumu Sakina, mamake Amona.
Uko na mume?
Mume wangu, mi sina mume.
Lakini njo kazi yako nafanya.
Ndio kazi yangu hii dada.
Njo inakulisha watoto, inasomesha, inakuvalisha, hii
Manake mi kwa kifupi naweza kuambia kama hii ndio maisha yangu.
ndo maisha yako.
Ndio, juu njo baba njo mama.
Na kulipa nyumba ni
Manake hii njo malezi. Mtoto wangu anasoma, anakula, anavala, mi peke magonjwa kwa hii kazi ya gravier.
maanake serikali haikuwa kukusumbua hapa juu ya kupondea hapa magravier.
Serikali ilikuwa nakia tuuliza, lakini tuliongea nao sa vile batu ya kazi, juu na sie njo kazi. Njo biro yetu hii, tunapatia serikali iliyokuwa yake na karisari tunampatia iliyokuwa yake. Manake tunabalipaka haki yao.
Tuweza ambia nini serikali juu ibapunguzie kulipa ile bule bwe wanaenda balomba kidogo kidogo, tuweze ambia nini?
Kungambo yangu mie naosema hata serikali nisikie naacha. Jua mnamo kitu. Una kazi kwanza mchoko ya riski ya macho, pumuzi, kujiponda vidole. Haiko tu vidole na mwili piko saka lijoka napiga papu napata damu. Kumbe hata serikali kituambia sema ponda magravier tuache na uzi shukuru hata Mungu. Ndio.
Sawa sawa kabisa mama. Utaweza tana mimi nisaidia niponde hata kamoya.
Hakuna shida. Piga kwanza usikie kisi mabobela. Au ni bobela zinala mikono dada.
Na mimi naweza mimi naweza.
Unaweza? Acha hata hivyo. Unaona madhara ingine nyeko hapo.
Asante sana mamangu, nafurahi kusikia hivi.
Tunashukuru.
Na kabisa ujikaze sana kwa hii bidii. Kuona injo nasomesha watoto, inavalisha, inakukulisha kabisa, felicitation sana.
Asante, tunashukuru. Na sisi tunashukuru sana kwa kia tujali kwa hii kazi yetu ya sie wenyewe hatuna maisha. Hii ni kazi ya chini sana. Tunachekewa dharau ya kila aina iko humo, lakini tunavumilia. Msichoke kwa na kia tuangalia. Asante.
Ndio.